Mpira kati ya Al Ahly na Pyramids umetamatika kwa siku ya leo. Naweza nikasema dabi ya Cairo mitaa ya hapo Misri ni moja kati ya mchezo mgumu kweli kweli ambao umefanyika, ambapo Al Ahly walikutana na Pyramids. Nikwambie kwamba Pyramids kwa sasa hivi imejipambanua kipasavyo, hususa katika swala zima la Fiston Mayele aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Ameonyesha uwezo wake kwamba yeye sio mtu wa mchezo mchezo bwana, ameweza kuwachapa Al Ahly goli moja na goli la kwake ndio goli la kwanza kabisa katika dakika ya 25, huku wakiwa wameibuka washindi katika kipindi cha dakika zote 90 wakiwa na jumla mabao mawili, huku bao lingine likiwa limefungwa na watu hapo hapo kutoka Pyramids. Lakini pia kwa upande wa Al Ahly amini wenyewe wamefunga goli moja, na ambapo wameweza kipa wao wa zamani ameweza kurejea katika kiwanja kuonyesha uwezo ambao aliodhamiria katika mwaka huu 2023 2024. So ni big surprise kubwa ambayo imetokea hapa kwa siku ya leo. Ni big surprise kubwa ambayo imetokea kwa siku ya leo, na Fiston Mayele amezidi sana kuongoza akiwa na top scorer na jumla ya mabao 14, huku ambao anamfuatia ana jumla mabao 12. So top scorer bado hajatangazwa, tuone kunani katika kiwango chao ambacho wamejipangia. Tunafahamu kabisa ubora wa Fiston Mayele umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, sasa hivi amezidi sana kuzidi kung'ara katika mitaa ya huko Pyramids. So ni good news kwamba Fiston Mayele ameweza kufanya vizuri kweli kweli akiwa huko Pyramids na ameweza kumchapa Al Ahly ambaye amekuwa ni tishio barani Afrika. Ni dabi ya mitaa ya huko Misri ambapo ameweza kukutana leo katika ligi yao ya huko nchini Misri. Mimi naitwa Presenter Rich, una mtazamo gani kile ambacho amekifanya Mayele ni sahihi zaidi, lakini pia jiulize kwamba ligi ya Misri mpaka leo hii haijaisha, ni jambo la kushangaza kwa kweli, na bado mechi nyingi wanazo. Mimi naitwa Presenter Rich, once again endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi na kushare na kulike na comment. Tuzidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.